Anampatia mtihani Said Chino na wamefika tayari raundi ya tatu. Haya, labda kuna namna ambavyo maarifa yataongezeka. Huyo hapo,
Cha kufanya Said Chino asimdharau kama Yobe, unaweza wakalima mpaka asubuhi wote hapo.
huyo
Mpaka kamaliza round.
wewe
Ni mwepesi, Yobe ni mwepesi. Na ndo kitu pekee ambacho nimeona amekifanya kwa ubora ni hizo movement zake. Amekuwa mobile muda wote wa pambano, amekuwa asimami.
Na Chino kawa mzito kidogo maamuzi yake.
Huyo,
Na namsikia second wake anamwambia move, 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 tembea. Sababu anajua akisimama ndo muda ambao Chino anapata advantage zaidi.
sione kama ameanza kutaka kuitumia hapa kati ambao ulikuwa unaizungumza. Ukiangalia sasa kwenye mkono wake wa kulia pia
Lakini hata hivyo bado anaipiga haina uhakika. Bado anapiga kama kubahatisha Chino, anapiga pakati yake kama kubahatisha, bado haina uhakika, haina target.
Yobe kaamua kumweka mbali kidogo Chino, yeye anajaribu kupa punch ambazo zinaishia kwenye mikono ya Chino, na Chino,
Oh, Kamyobe.
Said Chino ni kama alikaribia kufanya kile ambacho pengine angefanya bora zaidi. Body punch ambayo imeenda na Yobe kaenda chini, lakini akakutana nayo huko huko. Yobe kaenda chini wapi?
Oh.
Asahau njia. Yobe Kamnyonya.
Said Chino kakosa target.
Na amekosa target kwa sababu ya hiyo movement ya sehemu ya juu ya mwili ya Yobe. Amekuwa ni mepesi kwenye kumove kuanzia kwenye kiuno kuja juu. Ndio maana imekuwa pia akimfanya Chino awe ana miss hizo target, ana miss target, ana miss target. Amekuwa na movement nzuri sana sehemu ya juu ya mwili wake.
Yobe na kwa safari hii inawezekana kuna body punch ambayo imemkuta, akaona sasa ndo namuona kwa mara ya kwanza akikumbatia.
Naona Kamyobe tenki kama limeshatoboka. Simuelewi. Tenki linamwaga upepo, linamwaga gesi.
Yobe angalia, amekutana nayo tena body punch nyingine, na namna ambavyo anatengeneza engo yake unashangaa ni kwa namna gani hasa anageuka. Tazama Said Chino ni kama sasa anataka kuikamilisha tu hii shughuli, lakini bado sasa hizi hainami tena, akinama. Oh, hii ni nini? Yobe anahesabiwa. Anahesabiwa. Mbona inui mikono yote? Mbona katulia tu? Niko sawa sawa. Vipi? Haya, twende. Said ni kama Said Chino. Mbona imekuwaje tena? Yobe Kamnyonya ule mchezo wake wa kucheza chini chini sasa kaamua kulala kabisa. Mchezo wake wa kuchezea chini chini kaamua kulala, ana hema na anasema kwa leo imetosha. Na Said Chino amekamilisha pambano lake. Said Chino anasema kwamba anamtaka tena Ibrahim Class kwa hapa ambapo amekaa na tunashuhudia, anamwambia bwana, mimi nakutaka wewe.
Make some noise for your winner, none other than from the red corner, Said Chino.
Akiona angalia huku, angalia mambo yalivyokuwa. Hiyo hapo ni ngumi ya aina gani ambayo ilimkuta? Kwa sababu hii ukiangalia ni kama haikumkuta hivi, lakini akalala upande upande hapa. Au kuna ngumi yoyote ambayo ilimkuta?
Hamna ngumi, hamna ngumi. Kwa sababu ni muoga, yani kaondoka kwa uoga tu yule, umeona?
Kamnyonya.
Hapo nafikiri hakukuwa na ngumi, labda kama alipigwa ngumi yoyote huko nyuma kabla ya hii incident hapa, lakini hapa
Hamna, hakuna, hamna ngumi. Ndio nakwambia la kwanza Kamnyoge anatafuta ngumi ya kudondokea.
naona ilikuwa ni
Kamnyonya. Twende kwa Ramadhan Ngoda kwa wakati huu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.